Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam inatarajia kutoa uamuzi Februari 11 mwaka huu dhidi ya viongozi watatu wa Chama cha Wananchi CUF, akiwemo mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba, kusimamishwa uongozi au la. Hatua hiyo inakuja kufuatia makamu mwenyekiti Zanzibari Musa Haji Kombo na mwanachama Juma Mahimbo kufungua kesi wakitaka viongozi wa chama hicho kusimamishwa hadi pale kesi ya msingi namba 662 ya mwaka 2021 itakaposikilizwa.
Chama ni wanachama na viongozi. Unawafukuza viongozi ambao wana uwezo wa kukinyanyua chama chetu bila kupita kwa mujibu wa katiba. Sasa tunachosema sisi, tumefungua hii kesi kuweka heshima chama chetu na kuvisaidia vyama vingine kwamba chama haiwezi kwenda bila heshima na nidhamu, na haya yanatokana na katiba za vyama vyetu. Mheshimiwa, mimi mwenyewe binafsi ndio niliunda chama hichi, na sitaki niseme najisifu, lakini hata kadi yao ulionao nilinunua mimi kwa pesa yangu, na nilikwenda tengeneza Dubai $5,000 nikatoa mfukoni mwangu, nikaja hapa tukapata usajili wa kudumu. Sasa sikatai kama nikifanya makosa nisifukuzwe kwa sababu nilinunua katiba, hapana. Nakubali yule ambaye atasimamia katiba. Huwezi, kuna watu sasa hivi wakizaa watoto, wakizaa wake zao watoto wana watoto miezi mitatu sita, mwanamume anaambia sikutaki tena, nipe mtoto wangu. Dini yako haikubaliani, si Wakristo wala Waislamu, wala sheria ya nchi yetu haikubali. Kwa nini unamdhalilisha yule mama? Tuacheni, tujifunzeni, tuwe karibu na maagizo na maelezo. Sasa mwenyekiti na wenzake tunataka tuwasimamishe, na kuwasimamisha kukitayarisha chama na kujenga chama chenye kwa mujibu wa katiba yetu. Sisi hatuna chuki na mtu, sisi tuwasimamia katiba ya chama chetu.
Mbali na Profesa Lipumba, viongozi wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Haroub Shamis na naibu katibu mkuu wasimamishwe uongozi hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Katika kesi hiyo ya madai namba 30 ya mwaka 2022, waleta maombi wanataka mahakama kuu iwasimamishe uongozi viongozi hao wakuu wa CUF kwa madai kuwa wamefanya mabadiliko ya katiba bila kufuata utaratibu, ikiwemo kuridhiwa na mkutano mkuu. Akiwasilisha hoja za waleta maombi mbele ya Jaji Eferi Kisanaya, wakili Hashim Mzirai alidai viongozi hao wamehusika katika uvunjifu wa katiba ya chama hicho.
Kwa hiyo kwa ufupi ambayo tumeeleza ni namna ambavyo viongozi hawa walifanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF toleo la 2019 bila kufuata misingi ya kubadilishwa au kufanya amendment ya katiba ya Chama cha Wananchi CUF. Ibara ya 76 ya katiba ya CUF ya 2014 inaeleza kwamba mkutano mkuu wa taifa unao uwezo wa kufanya marekebisho au mabadiliko ya katiba ya chama. Kimsingi yale ambayo yalijadiliwa na mkutano mkuu sio yale ambayo yamebadilishwa. Kwa hivyo katiba imekuwa ni katiba ambayo ni ya chama ambacho labda tuseme kimeanzishwa jana au kimeanzishwa juzi. Kwa hiyo wanachopigania ni kwamba wasimamishwe. Wakisimamishwa baadaye kesi ya msingi itajadiliwa, ambayo kimsingi tunaomba kwamba ile katiba ya 2014 iendelee kutumika wakati wa viongozi wakiwa wako pembeni, na baadaye taratibu za chama zitafuatwa kwenye kujaza nafasi zao na kwenye kurekebisha katiba ambayo ilirekebishwa kimakosa.
Katika hoja hizo, waleta maombi pia wamedai vifungu vilivyoingizwa na havikurekebishwa ni kifungu cha 13, 16, 24, 30, 44 na 50, ambapo kuna vitu vilivyoongezwa ambavyo havikuridhiwa na CUF. Kwa upande wa wajibu maombi ukiongozwa na wakili Mashaka Ngole, walidai kuwa hoja za waleta maombi hazina mashiko kwa kuwa kiapo kilichowasilishwa hakijaeleza namna katiba ilivyokiukwa. Alidai msingi wa sheria yale yaliyopo kwenye kiapo huwa ni badala ya ushahidi wa shahidi mwenyewe.
Ngole alidai yaliyoelezwa na mleta maombi yalipaswa yawepo kwenye kiapo ili wakati wa uamuzi yalinganishwe na ushuhuda uliotolewa. Akiendelea kujibu hoja za waleta maombi, Ngole alidai kuwa kiapo kinapaswa kuwa na ushahidi wa kutosheleza ili iweze kufahamika kama sheria imevunjwa au la.
Kwa mfano kama mimi wakati nikiwa naibu katibu mkuu nilikwenda kugombea uspika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ambao kuwa ni haki yetu kama hii haki iliyofanyika juzi kugombea uspika wa bunge. Lakini kwa bahati yeye mwenyewe akanipigia simu akaniambia, bwana, nasikia umeenda kugombea uspika. Nikamwambia ndiyo, kwa sababu tayari tulishapitisha taratibu zote kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Akaniambia basi mimi namaliza uradi wangu, nikimaliza tu nitakufukuza. Kwa hivyo nikaona kwamba kwa kweli mimi nikamwambia haiwezekani mwenyekiti, kwamba chama kina katiba yake, kuna kanuni na kuna utaratibu wa kumfukuza mtu au kumtengua mtu. Leo mimi kama naibu katibu mkuu Zanzibar, ambaye kwa ni mtendaji mkuu Zanzibar, ukiamua mambo kama hayo kwa kweli mambo ya kusikitisha sana, lakini sisi tutaendelea kuitetea haki. Matokeo yake siku ile ile akatoa press release kuniondoa unaibu katibu mkuu. Lakini jambo jingine baadaye akatuita kwenye kamati ya maadili, wakati kamati ya maadili haipo. Kamati ya maadili inaundwa na watu 9, lakini mpaka sasa hivi kamati ya maadili iliyopo ina watu 3. Matokeo yake tukaitwa, mimi nikakataa kuhojiwa kwa sababu ni kinyume na utaratibu. Mwisho wa siku wakaenda wakatufukuza wanachama kwa sababu tu mimi nilienda kugombea uspika, kwa sababu tulisema kwamba sisi Zanzibar mara baada ya uchaguzi serikali iliyokuwepo tunasaidiana, tunashirikiana kwa sababu ndio katiba yetu tunavyozungumza. Lakini yeye alichokuwa anataka kwamba sisi tuendelee kutia shindikizo na serikali kama ile siasa za zamani zilizopita. Kaambia kwa kweli haiwezekani siasa za kususiana, siasa za kutia shindikizo serikali, mambo ambayo kwa hayana msingi. Sasa hivi tunataka siasa za kistaarabu.
Katika kesi ya msingi ambayo tayari imeshafunguliwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam na kupangwa kutajwa tena Machi 14 mwaka huu, Profesa Lipumba anadaiwa kufanya vitendo vya uvunjaji wa katiba.